Ya changamoto za kifedha. Kuna madai ambayo anatudai na lakini na yeye pia ana changamoto kidogo. Kwa hiyo ametuandikia na sisi tayari tumeshapeleka barua kwa mtendaji mkuu wa TANROADS mtaarifu kama mkandarasi ametuandikia kusimamisha kazi.
Amesimama lini? Kiwango cha fedha anachokomiti kwamba hiki ninacho, hata kama sitalipwa nitaendelea kutumia hiki at my disposal mpaka pale serikali itakapo respond. Ndo ameshakitumia hicho. Kwanza alicommit ngapi kwenye mkataba?
Hiyo hatuja kwenye mkataba ule nakuwa hiyo fungu hiyo amount inakuwa imo kwenye mkataba mle, lakini tunachojua ni kwamba analeta line of credit wakati anaomba kazi.
Yes, the line of credit ilikuwa ni ya kiasi gani?
Yes, ambayo sisi kwenye hiyo tumemaliza manunuzi, kwa hiyo hatuja kwenye mkataba mle ile haijawekwa ni kiasi gani, lakini tayari mpaka sasa yeye ameshawekeza zaidi ya bilioni 7 anayosema baada ya kufanya sisi evaluation ya matumizi ambayo ameyafanya kwa maana ya material ambayo amezalisha kule crusher ambayo anayo pale camp kwake ni kama bilioni.
Ameweka yeye au ambazo zimelipwa na serikali. Site. Fanya kazi kwa nguvu zake so far 7 billion.
Ndio.
Kwa hiyo ameandika kuonyesha kwamba nguvu zimepungua.
Ametuambia kwamba ameishiwa nguvu na anasubiri yale malipo anayodai akilipwa.
Kwa hiyo unatokea TECO.
Ndio.
Kwa kama consultant umeshamjulisha tajiri.
Tayari tumemwandikia.
Lini?
Tumeandika tuandika barua ya kwanza tarehe 18 mwezi wa 6 ya kumtaarifu kwamba mkandarasi ana intend anapunguza kasi ya utendaji ya ujenzi wa barabara, lakini jana tumemwandikia pia kwamba sasa mkandarasi amesimama kabisa.
Sawa, basi nafikiri tunalichukua. Barabara hii ni barabara muhimu sana. Barabara kutoka Handeni, Kibilashi, Kiteto, Kondoa, Singida, kilomita 434. Barabara hii inaunganisha mikoa karibia mitano na ni barabara ambayo imebeba uchumi wa mikoa yetu. Lakini zaidi barabara hii tunalenga ikikamilika ifungue bandari yetu ya Tanga, iunganishe Tanga, mikoa ya yote ya nchi za maziwa makuu, ili watumie barabara hii kwa ajili ya kutumia barabara na ni bandari ya Tanga. Lakini barabara hii wananchi wetu sisi tumeisubiri barabara hii kwa muda mrefu sana, na mimi nimekuwa nikiipigia kelele sana barabara hii bungeni. Sasa kwa taarifa hii unaona niambia kwamba kazi zimesimama na mkandarasi hayupo site. Hili kwa kweli linasikitisha. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mipango mingi sana kuhusu hii barabara. Sasa sijajua watu wa chini wanakwama wapi, lakini mimi kama mwakilishi wa wananchi ninalichukua hili, tutalifikisha wizarani kwa Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile tutalifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Barabara hii ni ya muhimu sana sana, muhimu kwa mkoa wa Tanga, muhimu kwa mkoa wa Manyara, muhimu kwa mkoa wa Dodoma, muhimu kwa mkoa wa Singida. Barabara hii moja yote. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama wananchi hatufurahishwi sana na kinachoendelea hapa. Nawashukuru sana.
Lakini nitumie nafasi hii kuwataka wakandarasi ambao wanapewa kazi kwenye serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kutimiza wajibu wao wa kimkataba, hasa pale ambapo wanasaini mikataba na kuahidi kwamba wana kiwango fulani cha fedha, basi wawe wana hicho kiwango. Imani yangu kama kungekuwa na bilioni 7 ambayo imewekwa kwenye barabara hii, mimi naamini tungesogea zaidi ya hapa. Kwa hiyo ni kuwataka wakandarasi wawe wa kweli, wawe wazalendo, ili wakasaidie malengo yale ambayo yamewekwa na serikali, hasa kwa kuzingatia barabara hii inakwenda kufungua uchumi wa Tanga, uchumi wa Handeni. Tuna bandari ambayo Mheshimiwa Rais ameweka takribani bilioni 429. Mizigo inapaswa kupita kwenye barabara hizi pengine badala ya kuzunguka. Kwa hiyo rai yangu ni wakandarasi kuwa wa kweli na mwisho wa siku kuwa katika mazingira. Lakini wakati huo huo wenzetu wale ambao wamepewa dhamana, kwa maana TANROADS na wengine, wajiridhishe na watu ambao wanawapa kazi hizi.
Tukazungumza na mwenzetu mbunge akalizia kutusaidia bati 40 ambazo ndio leo anazikabidhi kwa mashehe. Hali hiyo hivyo ndivyo vilivyoenda. Tunamshukuru sana kwa jitihada zake.
Na kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kumwezesha.
Tunakuomba tusimamie kwa hili kusudio letu la jengo letu, na mkubwa wetu huyu umpe umri mrefu, umpe hekima nyingi na umjalie majazo yanayoendelea mbele. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Kilichoshangaza, yeye hachagui dini, kwani ametusaidia bati 40 kwenye msikiti wa Kwedizando. Unaona bwana. Halafu Kwedizando hiyo ametutengenezea barabara ya raia kati ya Kwedizando na Sangeni wilaya ya Kilindi. Halafu ametutengenezea tena zahanati. Nilikuja kuikagua leo, ni yeye ameijenga mpaka imeisha, mpaka imefunguliwa. Dua zangu nazotoa, dua zangu naomba Mwenyezi Mungu azipokee kwa heri kabisa kabisa. Naomba Mwenyezi Mungu ampitishe tena bila apite tena atuendeleshe maisha ya watu wa Kwedizando.
Kina maneno maneno mengi ya kuvutana vutana mashati. Nyie madiwani msivunjike moyo, fanyeni kazi. Wenye viti wa mitaa msivunjike moyo, fanyeni kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyie, na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi wenye wilaya yetu ya Handeni tuko pamoja na nyie.
Tenki kubwa na tenki lile wanakwediamba, niwaambie mkiwemo mwenyewe wanakwedizando, lile ndio tenki refu na kubwa kuliko yote ambayo yako ndani ya halmashauri yetu kwa sasa, kwa kwenda juu. Linabeba lita 150,000 pale. Mpango wetu ni kujenga vituo vya kuchotea maji 31 kwa kata nzima, na katika hivyo 31 vituo 6 vyote vitajengwa hapa Kwedizando. Kwa maana nina jezi moja kwa ajili ya Kwedizando na mpira mmoja kwa ajili ya Kwedizando. Alafu nitakuwa na jezi moja kwa ajili ya Mpakani na mpira, jezi moja kwa ajili ya Tuliani na mpira, jezi moja kwa ajili ya Kwenkambala na mpira, na jezi moja kwa ajili ya Kwediamba na mpira. Kwa hapa nakabidhi pea mipira nimekuja nao mimi, lakini hizi jezi diwani wenu nilimshika shati kidogo.
Tunaendelea na ujenzi wa bwawa la Kwankambala ambalo kimsingi lina uwezo wa kuhifadhi maji lita za ujazo milioni 4 na kinakidhi mahitaji ya wakazi wa Handeni. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mnamo mwezi wa 12 na kimsingi mpaka sasa hivi tumeshafikia asilimia 51.2.
Kwa hiyo ukamilikaji kwa huu mradi utaenda kutatua kero kubwa ya wananchi wa Handeni, kero ya maji. Kwa hiyo kunufaika kwa wananchi ndio kunufaika kwa halmashauri, kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhudumia.